Level ya kwanza, klabu ya Young Africans itapata udhamini wa shilingi milioni 300 katika kipindi cha mkataba huu. Lakini level ya pili itakwenda kutengeneza commissions kupitia matawi yetu ya klabu ya Young Africans kunufaika na kila huduma au kila sales itakayokuwa inafanywa na matawi hayo.
Tulichofanya katika mkataba huu ni kuweza kutengeneza mazingira ambapo club inatengeneza hela na matawi ambayo inakuwa ni faida kwa wanachama inapatikana vile vile.
Kitu cha kwanza ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kambi yetu, lakini pia hatuna mchezaji ambaye labda ana matatizo yoyote ya kiafya, maradhi na kadhalika. Wote wako fit. Kwa hiyo inampa nafasi kocha wetu Master Gamondi kuangalia option tofauti tofauti za mipango yake mbinu kwenye kupata matokeo mazuri. Naamini silaha kubwa ya wachezaji wetu ni itakayowapush kufanya vizuri ni sisi kwenda kuwasupport. Yaani hakuna ujanja mwingine. Wakicheza wenyewe pale au wakacheza uwanja ukawa na magepu mengi, tutakuwa tumewakosea sana. Wanakwenda kutupambania sisi tutakaofurahi baada ya mechi. Takiwa waelewe Jumamosi umeshatoka kwenye kuitwa mchezo. Jumamosi tunakwenda kwenye vita. Na vita maana yake tutakuwa tuingie tukiwa very serious, tukiwa na dhamira moja ya kupata ushindi kwenye mchezo huo. Kila silaha ambayo ilitunufaisha tuitumie. Na sisi mashabiki silaha yetu ni sauti zetu. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tukate tiketi mapema, tukajae na tushangilie. Wachezaji wametuhakikishia 100%. Tukijaa Benjamin Mkapa tukapaza sauti zetu, furaha ya sisi kwenda robo finali itapatikana.